Ukitaka Yesu akufundishe, amini. Sio mimi nafundisha, Roho ni yule yule. Hapa mna mwalimu wa imani, unapaswa na wewe kuwa wangapi wananielewa? Una mwalimu wa imani, unapaswa kuwa na imani. Hii sio shule ya mahesabu ya miti, ni dawa. Hii sio shule ya miti, ni dawa. Hii ni shule ya kukuaminisha. Ukishaamini haya mahesabu mengine, ufahamu unakuja. Ukishamjua Yesu umepata maarifa. Hayo hayo macho yako Mungu atatumia kuona vitu. Hayo hayo mawili. Imani kisha kuwepo ndani, mambo ya macho unakuwa nayo. Ukiomba unakuwa nayo, unaonyesha vitu. Mungu sio gaidi, ukishamkubali naye anakukubali. Anasema tutakuja kufanya makao wapi hapo? Wapi? Mbona msemi ndani? Wapi? Hebu onyesha mahali anaenda kufanya makao. Wanakuja, sio yeye mwenyewe. Anasema mimi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunafanya nini? Sasa mniambie, wakikaa wote ndani huko ndani, nini kitakuweza mzee? Nikuulize, nini kitakuweza tena? Na wote wanakuja kwa njia ya imani ya kuamini. Unasota, lakini unasota kwa sababu hauamini. Unajua, mmeshaona vitu. Tumesali kule nyumbani. Nimewaambia watu tutahama, tukahama. Vitu ambavyo nimevisema vyote vimetokea. Mimi kujenga ghorofa si kwamba nilipata fedha, hapana, niliamini kwanza. Nikawa najitamkia kwamba mimi sitaishi nyumba ya chini, lazima niishi. Kuendesha Range Rover niliamini kwanza. Kuendesha Prado niliamini. Na nikaanza kufanya mazoezi. Yaani kuna vitu vinakuja, wewe utanunua nani kweli, nani Prado kweli utanunua Land Cruiser wewe? Mawazo yanakuja labda ushindwe na ushindwe, na unajua unaweza ukajikuta ukafikiri mimi ni chizi. Kumbe kuna jamaa huko ndani ananiletea uongo. Mwambie usinifundishe uoga. Na ujue imani haianzi na pesa, imani inaanza yenyewe. Nauliza Wakristo, imani inaanza na nini? Mbona hamsemi kwa sauti? Nini? Nini? Yenyewe ndio inaanza bila haina, alafu inakuheshimisha. Imani ikiwa ndani inakupa saluti kila mahali. Si kama kila mtu atakukubali, wengine itabidi wapigwe vibao ili wakujue wewe una imani kweli. Unaweza ukapeleka imani mahali ikakataliwa, na usikate tamaa. Unaweza ukafungua shule ikakataliwa. Sikiliza nikwambie, inakuangalia wewe ukoje. Unaweza ukanunua gari wakakataa kupanda. Si kama unanielewa. Ukafikiri kwamba hii nimenunua shetani au nini? Hapana. Imani imeleta gari, inasubiri uamini sasa kwamba lazima watu wangapi wananielewa? Unaweza ukafungua saluni CTV. Wakaingia matajiri wanatoa milioni milioni. Huyo mama kuamka kwenye kiti kuelekea madhabahu, Yesu naye akasogea. Nini namsogeza Yesu? Nini namsogeza Yesu? Haya, hamjanielewa kanisa. Hamjanielewa kanisa. Yesu akasogea, badala ya kuongea na wale matajiri, Yesu aliongea na nani? Hamjanielewa, sijui kama mnanielewa. Kwa nini aliongea na huyo maskini? Huyo mjane. Huyu mjane wakati ameinuka alikuwa anatubu. Biblia inasema kwamba mimi sifai mbele zako hata kukuangalia kwa vitu nilivyokufanyia, sifai. Tajiri anainuka ameshika milioni 2. Anasema mimi bwana, mimi huwa natoa. Mimi huwa natoa hela. Anakuja anatupa hapo, alafu mchungaji anaacha kuhubiri, anamwambia pita hivi, nenda kakae pale sasa, usikae kule nyuma tena kwa ajili ya hiyo milioni 2. Makanisani, kwenye huduma mbalimbali, watu wanaangalia fedha. Wanaoombewa kwa karibu ni watu wenye hela. Wanaopigiwa simu ni watu wenye hela. Wanaopewa viti vya mbele wanaomsema huyu Yesu angali pesa, huyu Yesu angali pesa. Yeah. Hata ukiona msafara wa magari hapa wa waziri au rais, watu wanageuka. Huyo ni mfalme wa dunia, tunaye Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana. Unajua rais akikutikisa ufalme wako ndani ukaanza kuporomoka, imekula kwako. Yesu anageuzwa na imani ili aongee na wewe. Kanisa, majibu yako yako ndani ya imani yako. Haya matokeo ambayo utayapata leo ni matokeo ambayo hujawahi kuyapata toka umewahi kuja kanisa. Unatishwa na watu wenye majina, unatishwa na waganga, unatishwa na wenye hela. What? Shida ni nini ndani yako? Kanisa sema imani. Hebu changamka, sema imani. Nini kinakusababisha unaweweseka? Unaweweseka. Je, ni kama Yesu hayupo ndio maana unatetemeka? Ni kama Yesu amekuacha? Nilikufundisha namna ya kumrudisha. Mwambie mwenzako Petro alikuwa mlokole. Sauti. Sauti. Karudi faster. Na akamalizana na Yesu. Hebu muulize mwenzako, umemalizana na Yesu sasa hivi? Unaotesha chakula hauvuni. Kwa nini? Imani hamna. Imani hamna. Unaotesha mchicha, wenzako wanavuna, wewe hauvuni. Wenzako wameotesha kwa imani. Umejenga nyumba imetulia, haiendi. Hebu mwambie mwenzako, unajua sababu? Hauamini. Unajua unaweza hata kupita pale hardware. Unauliza kesho nitakuja kuchukua simenti 5. Kesho na, lakini huna hata 10. Mwambie mwenzako acha kuniogopesha mimi. Mwambie piga makofi. Mbona mnashangilia ushangilie? Piga makofi.
Nyumba ikaanguka. Mwambie mimi ninachokiamini haukijui. Ngoja nikwambie, unajua watu wa imani huwa wanachanganya. Mtu anakuambia nakujua, kumbe hakujui, kwa sababu unaamini vitu ambavyo ni vikubwa. Na mnafika mahali mnaitwa wachawi. Kwa nini? Kuna vitu vinatokea kwenye ulimwengu wa roho mpaka kuzimu inawayawaya, kuzimu inawayawaya. Usiruhusu imani yako iogope mlima wowote. Naongea na watu wanaopita, naongea na wewe ambaye umepita kwenye mapito fulani. Punga mkono wako, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe ambaye umestaka, umestaka, hata unaogopa kuhubiri, hata unaogopa kusema Yesu ni Bwana. Sikiliza nikwambie, wanaokufinyilia chini wao sio Mungu. Wanaokutangaza kwenye masimu hao pia wameshatoboka toboka. Wanasema ulifanya, sijui ulifanya nini, why kuchunguza mambo yako? Kwa nini unakuchunguza? Hebu mwambie mwenzako ninawashangaza. Ndio maana mnanifuatilia. Mimi ni mtu hatari. Mtu anaingia kazi anakufuatilia. Oh, alikosea wapi? Alifanya nini? Sikiliza. Wewe una makosa mengi ila ufuatiliwi kwa sababu wewe ni zero minus, zero, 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 zero. Wangapi wananielewa? Kwa nini watu wewe hawakuandami? Hawakuandami kwa sababu umeamua kufa. Fufuka leo imani. Kwa nini wafuatilie watu tu wenye uwezo? Kwa nini wafuatilie watu wenye gari moja? Kwa nini wafuatilie walevi wameingia baa ipi? Kwa nini unamfuatilia Yesu kaongea na kahaba yupi? Kwa nini? Kwa maana hawapendi watu waokolewe. Tumia fedha zako, tumia chakula chako, tumia ulicho nacho, watu wabadilike, wamjue Yesu. Tumia mamlaka ulionayo hata ofisini, watu wageuke. Tumia upolisi wako, tumia uhakimu wako, watu wamjue Mungu kupitia wewe. Kazi unayofanya ya kuwaumiza wengine mahakamani, ya kuwaburuza wengine polisi, ni kazi ambayo haina ushuhuda mbele za Mungu. Tumia makosa uliyofanya, watu wamjue Mungu. Ushuhuda hautokani na mtu aliyeshindwa. Ushuhuda uko kwa mtu. Kwa nini Messi na Ronaldo na Neymar wanajulikana na Samatta wa kwenu Tanzania? Kwa nini wanajulikana? Kwa nini? Wewe unafikiri hawakukanyagwa? Hawakutolewa makucha? Wengine wachezaji wengine hawana hata kucha za mbele. Wengine walishavunjika mara 4. Ukiona mtu ameshinda, ukiona nyani amekuwa mzee, ana nyingine ziko mwilini, anavumilia nyingine ziko.
Makosa yakitoka, acha kulaumu. Tafuta gari linaondokaje hapo. Tafuta majibu. Wangapi huwa wanachonga kitunguu? Wangapi wanajua kupika na kitunguu? Hujawahi kujikata na nani? Na kisu. Wangapi wamewahi kujikata? Wangapi wamewahi kujikata? Wengine hawajawahi kujikata kabisa, lakini tena hata ukakata. Wangapi wamewahi kujikata hata na cabbage? Hata wanaume walipika, hata mimi nimejikata. Iko hapo. Ngoja nikwambie. Uliwahi kulaumu aliyetengeneza kisu? Eh? Uliwahi kulaumu aliyenoa? Na pengine wewe ndio umenoa. Uliwahi kutupa hicho kisu na kimekukata? Kwa nini hujaleta nini niombee hiyo kisu? Hongera sana. Hongera sana. Haujaleta kwa sababu uliona una sababu. Uliamua kushona kiraka, unaendelea na sasa watu wanapuuza vitu. Inatokea makosa, unaanza kulaumu kitu. Biblia inasema kwamba sisi ni viungo. Ugomvi wa nini? Ugomvi wa nini? Makosa yanatoka, rekebisha, acha lawama. Watu wamekaa kwenye lawama, wamebaki hapo. Wakiona njiwa wanasema huyo huyo, ndege anakuja mwenye mkia. Wanasema ndege huyo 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 huyo. Watu rudi karekebishe makosa. Acha kuyakimbia makosa na kutafuta ushauri wowote. Rudi rekebisha makosa. Usilaumu kisu. Kama vile hauna shida na kisu, mengine haya yanayofuata yako hivyo hivyo. Paulo na Sila wangelalamika gerezani, wangesota. Wangapi wanajua wangesota? Lakini hawakulaumu. Mimi nilipoingia jela sikulaumu. Nilisema hii ni saizi yako kwa makosa niliyoyafanya. Yesu nisamehe. Wangapi wananielewa? Saa imefika mapepo yashindwe kuingia nyumbani kwetu. Saa imefika wachawi wakwame mlangoni. Saa imefika waganga wajisalimishe. Wangapi wanaamini? Wacha nikwambie, unajua kweli wewe umeishi. Utakapoamua kutembeza imani, utajua mdudu anayewapekecha yuko wapi. Huyo mdudu anayekuambia huyo ndiye anakupiga, kumbe ndio yeye. Shetani ni mwongo, anakuchonganisha na msaada ili uendelee kusota. Anakuambia huyu ni mbaya kwa sababu kwani wewe na hela nini wai, anakuingiza kwenye malalamiko, wewe unabaki kulalamika kwa sababu. Sikiliza, wale watu wote ambao hawahesabu wamefanya nini kwa Mungu, hao ndio wanaenda. Huyu Yesu sio mwigizaji, ni mtu wa uhakika. Angekuwa mwigizaji, angekuwa ananiigiza mimi. Nuru na giza havichangamani. Huwezi ukasema fire alafu ukaenda kuchanjwa sumu. Huwezi ukaishi na giza na nuru. Baadhi.
Ifunuliwe hapa hapatoshi. Wageni ni wangapi leo? Wageni ni wangapi? Kama wewe ni mgeni hujawahi kufika, simama. Kama wewe ni mgeni. Kama wewe ni mgeni. Kama wewe ni mgeni, simama. Simama. Hawa leo ni huduma. Hawa leo ni huduma. Hawa leo ni huduma. Hawa leo ni huduma. Nataka niwaambie mnakutana na Yesu live hapa leo. Live. Utakutana na Yesu live. Keti bwana. Imani ikishaiva haiogopi mlima, haiogopi visu, haiogopi bunduki. Ushindi wa Yesu sio wa kurudia rudia. Yesu akikupa kitu anakumiminia. Ila na wewe mwambie mwenzako, Yesu akitaka anachukua. Kumbuka alimwambia yule kijana, nenda katoe vitu vyote. Alafu anataka kuchukua. Alimwambia ni Ibrahim. Hivi Ibrahim angerudi bila mtoto, ingekuwaje kwa Sara?
Vita.
Na wauliza waumini, ingekuwaje?
Vita.
Pangekalika? Pangekalika? Pasingekalika. Lakini mtu wa imani anamwangalia Yesu, anamwangalia Yesu. Alikuwa na mbadala watu wa mtoto mwingine, alikuwa na mbadala? Hana. Lakini Mungu alipotaka alitoa. Na mimi nataka nikwambie, Mungu alipotaka kujenga kanisa, nilikuwa natoa hela yote. Wakati wa kujenga choo natoa hela yote. Wakati mwingine nilisema tulieni mpaka nipate pesa, na nilipopata nikafanya. Mawazo yanaweza kuwa mengine, lakini piga hesabu, count, weka calculator hapo, weka ndio utajua. Mungu anaweza kutaka hao ng'ombe wako. Ukiwa na imani huna maringiringi, unatoa. Ukijua ya kwamba anayechukua ni aliyenipa. Anaweza akachukua mtoto akasema nabeba. Kwani Ayubu ilikuwaje? Ayubu alinyang'anywa kila, lakini imani ya Ayubu haikuyumba, haikwenda kwa waganga, haikutaka msaada. Msaada wake ni wala maombi hayakuingia kwa Ayubu, wala marafiki hawakumsaidia. Nilikuwa nawaza, nilikuwa na marafiki wengi. Mwisho wa Tanzanite nilikuwa na wengi sana, lakini Mungu akaniambia waache hao marafiki. Na wewe leo kawaache marafiki wanaokushika, kawaache, ili Mungu afanye vitu, ili Mungu amimine vitu, ili Mungu akumiminie vipawa, ili Mungu akumiminie vipawa, ili Mungu akumiminie vipawa. Imani ni muhimu kuliko vitu vyote unavyovitazama. Imani ni muhimu kuliko mtoto wako mwenye kazi nchi za nje. Imani ni muhimu kuliko mashamba ulionayo. Imani ni muhimu kuliko wafariji Kukutoa kwenye track ambayo ulikuwa, wanakuteremsha kwenye ndege, wanakushusha chini. Level ulioko, mtu wa imani ni level kubwa sana. Level ulioko ni level kubwa sana. Mtu wa imani uko kwenye viwango vingine. Mtu anayemwamini Yesu yuko mbali sana. Punga mkono wako, uko mbali, uko mbali sana. Usiruhusu mtu akupige chini. Usiruhusu mtu aingilie imani yako.